Babu Santana.
Ah, naam babu.
Da, hebu njoo kidume changu. Chukua kigoda hicho leta hapa. Da.
Naam babu.
Babu. Wewe kidume kama marehemu babako.
Babu ushaanza. Mimi najua maneno yote hayo yanakutoka kwa sababu ushajua kwamba mimi kesho nimekuaga kwamba nenda kwa mama. Yaani ndo maneno yote hayo yanakutoka, mimi nishajua. Ila najua mtakuwa mmenimisi sana nitakapokuwa nimeondoka. Lakini nimemkumbuka sana mama pamoja na dada. Nadhani nina muda mrefu sana sijakwenda. Hata hivyo nitakapokuja tena wakati wa pili nitakaa kwa muda mrefu sana, wala hata usijali.
Kwa hiyo ndio nataka kwenda mjini au?
Ah, sio mjini. Yaani babu na wewe tayari soshaanza. Mimi sendi mjini. Nimekwambiaje? Naenda kwa mama pamoja na dada, nimewakumbuka.
Ah, unataka kwenda Mwalusembe. Ah, bwana nimeshasahau. Unajua na mambo mengi kweli. Serikali ya kijiji nataka kuchukua shokola langu kule. Basi da, akili zangu zote haziko sawa ujue.
Basi sawa.
Lakini kiutendaji wako wewe kidume kama baba yako.
Sawa.
Mungu akuzidishie wewe babu.
Sawa.
Ila kabla ya kuondoka kwenda huko nani Mwalusembe huko, kuna kitu nataka nikupe, kwa sababu kwanza Mwalusembe kwenyewe unatisha.
Ndio.
Alafu hata unavyokwenda kwenye shughuli zako vile vile kuna vitu lazima uchukue.
Ila mimi ngoja niende nikaendelee na shughuli zangu. Nadhani kwamba hiyo baadaye nitakuja kwa lengo la kuongea.
Sawa.
Sawa, mimi ngoja nikaendelee na kazi.
Ah babu, mimi nakuangalia maana da unanikumbusha mengi, unanikumbusha zamani.
Ah, babu.
Da.
Fresh babu wewe.
Haya babu.
Vizuri. Vizuri sana. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unadhani kila ngome ni rahisi kuingia kama unavyofikiria wewe? Hapa ndo kwa mganga Kikome. Sio rahisi kutoka kama unavyofikiria. Ndio maana nilikwambia ni rahisi kuingia, lakini sio rahisi kutoka.
Oh, mtoto samahani, mtoto nisamehe.
Sio kila ngome za kuingilia kama unavyofikiria wewe.
Nisirudi tena. Sirudi tena, nisamehe mimi.
Mganga Kikome aingiliki kirahisi.
Mtoto. Mtoto ni mama yako mtoto. We mtoto. Mama.
Toka! Hapa ndo kwa mganga Kikome. Hakuna mtu anaweza kuvamia ngome hii kirahisi. Labda mimi siwepo.
Babu we. Babu.
Namba.
Alafu wewe rafiki yangu. Alafu ukipania jambo limekuwa vile vile. Kwa hiyo ndio umesha kwa tayari?
Ah, babu hapa mimi nishakuwa tayari. Kama nilivyokuambia. Nimemkumbuka sana mama pamoja na dada. Yaani hapa ndo unavyoona unaona kama anachelewa vile babu yangu.
Alafu wewe sio bure, inawezekana Mwalusembe una mke. Ila hutaki kuniambia tu.
Sasa babu, nadhani kwamba muda umefika. Nakumbuka kwamba uliniambia kwamba kabla sijaondoka kuna jambo nataka kuzungumza na mimi. Hivyo nadhani huu ni wakati wa kuniambia, maana ndo nataka kuondoka.
Sawa babu, mimi nataka nikwambie kitu, alafu naomba usinipinge kwa sababu nimeshampoteza mtu muhimu sana, baba yako. Nilivyokuwa ninamueleza akawa anapuuza, matokeo yake nimemkosa. Kuna kitu nataka nikupe, hicho kitu kwa faida yako, lakini usimuonyeshe mtu yoyote baada ya kukichukua. Ila nakushauri usiwe mbishi kama baba yako. Baba yako mpaka nimemkosa. Mpaka baba yako nimemkosa kwa sababu ya ubishi wake.
Sawa baba.
Sio umenielewa babu?
Nimekuelewa.
Umenielewaje?
Umeniambia nisiwe mbishi kwa sababu ubishi ndio uliopelekea mpaka marehemu babangu akafariki.
Sawa, kuna kinga nataka nikupe ambayo itakusaidia wewe mpaka mwisho wa maisha yako babu.
Kinga?
Ndio.
Unamaanisha nini hapo?
Chochote utakachoomba kwenye kinga hiyo babu. Umekiona hiki kitu hiki? Nimekipata mbali hiki.
Babu.
Babu nimekipata, usikidharau.
Babu. Lakini hii si ilizi.
Hii sio ilizi, hii kinga. Mimi hapa kijijini watu wote wananiogopa kwa sababu ya hiki. Na nimeamua nikupe wewe tu babu yangu. Babu nimeamua nikupe wewe.
Babu.
Na naomba kama utakikubali usimwambie mtu yoyote.
Babu mimi nimekuelewa. Lakini nadhani unafahamu kabisa kwamba mimi nina safari. Sasa ili dude unalonipa wewe linithibitishie kweli lina uwezo wa kunisaidia mimi, sio kuwa mzigo kwangu. Mimi nina safari sasa hivi ya kuelekea nyumbani. Sasa kama kweli linaweza kunisaidia ili ilizi ambalo wewe unaamini kwamba lina msaada kwako wewe, nataka mimi ili dude linisaidie kunitoa hapa mpaka nyumbani. Yaani ile nikifumba tu pu, nimefumbua nijikute niko nyumbani. Kama kweli linaweza kunisaidia, la sivyo babu mimi utanisaidia.
Hii hapa ishika kwanza. Shika babu. Si umeshashika eh? Sasa lingine, hilo jina la Santana babu usilitumie. Silo lilokukuza. Limekukuza jina la Doto. Na hilo hebu tumia, alafu ndo utakuja kuniambia. Ukifika tu nipigie simu. Nimeanguka njiani au kuna tatizo, utakuja kuniambia.
Babu, hayo yote unayoyasema ni sawa sawa na bure tu. Ila kuhusu swala la jina, mimi nitafanya kama unavyosema wewe. Lakini kuhusu hili sidhani. Wewe si unaamini? Haya, ngoja tuone.
Kama hujafika uje utie moto banda langu hili.
Sawa. Ah, we, hii sio kweli. Oh, huyu babu noma. Du! Huyu babu kiboko.
Da, unaona? Vijana wabishi mpaka mwisho. Ah. Atakuja kunikumbuka.
Jamani, kijana anapiga huyu. Kama anapiga gunia la mpunga. Jamani, naumia mimi, naumwa. Oh, nisirudi tena hii kazi.
Mama.
Mama. Oh. Nisaidie mwanangu, naumwa.
Nini shida mama?
Isha.
Mama nini?
Naumwa mwanangu, naumwa. Oh. Ish. Oh.
Mama, nini shida?
Naumwa, naumwa mwanangu. Naumia. Naumia mamangu. Nateseka.
Mama, kwani una chango?
Hapana mwanangu.
Mama. Baba, baba yupo ndani?
Mimi sijui mama, mimi sijui mwanangu.
Baba! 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 Mama! Mama, mama anaumwa. Mama, mama anaumwa, fanya haraka. Mama anaumwa. Fanya haraka. Fanya haraka, mama anaumwa. Sasa mama nikushike wapi? Mama nikushike wapi?
Anaumwa nini kwani?
Jamani.
Eh?
Mume wangu nisaidie.
Mama pole.
Anaumwa nini?
Mama njoo.
Anajua.
Mama pole.
Sasa
Mama nini shida hapa nauma mama?
si hospitali.
Usinipeleke hospitali mume wangu.
Unaona? Yaani ameumwa anakataa hospitalini kweli huyu mgonjwa.
Niwekeni ndani.
Huyo mgonjwa. Eh?
Sasa ndani hamna hata vidonge, tunafanyaje? Tunafanyaje?
Tupeleke ndani.
Nitakaa sawa, niwekeni ndani.
Ndani. Mgonjwa anataka ndani. Ndani. Tumpeleke ndani. Hataki yani hataki hospitalini, mgonjwa anataka ndani.
Mbebe.
Twende.
Mbebe.
Ndani. Twende ndani.
Pole mama. Pole.
Mzuzu.
Naam.
Habari yako?
Ah, salama kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mzuzu. Kwa nini unalima eneo hili wakati unajua fika mimi eneo hili hapa ndo nalisha mifugo yangu?
Sijajua maana swali lako. Unataka nikalime wapi?
Mzuzu, wewe shamba unalo. Eneo hili hapa nilitumia mimi.
Swali gani unaniuliza wewe?
Kumbuka, ili shamba ndo tumekabidhiwa mimi na wewe. Hasa unakuja hapa unalima tu pasipo kushirikishana, inakuwaje?
Kweli miadarati mibaya. Hivi eti kwa nini unalima hapa? Nalima kwa kutumia nguvu zangu. Alafu unatambua fika hii sehemu ninayolima ni sehemu ambayo tumekabidhiwa mimi na wewe. Au wewe huna budi kuniuliza mimi eti unalima? Nalima, sinatumia nguvu zangu. Kwa hiyo mimi nina haki ya kufanya ninachokitaka na wewe una haki ya kufanya unachokitaka. Usiniwekee mipaka.
Ungekuja kunishirikisha kwenye hili. Kwa nini sasa umechukua maamuzi peke yako Mzuzu?
Yaani kukushirikisha kwenye kutumia nguvu zangu, kunikushirikisha wewe?
Uenda kalima katika shamba lako la kule juu.
Sikiliza, lile shamba ni langu mimi na wewe alikuhusu. Ili hapa ili ni shamba letu sisi. Yaani baina yangu mimi na wewe. Umeelewa sijui? Na lile shamba kwa sasa hivi naona mimi kwa macho yangu naona kama limechoka. Shamba kalitumia babu, babu yake babu. Mpaka anakuja kukabidhiwa babangu na yeye analia ananikabidhi mimi. Kwa hiyo aliwezi kutoa mazao. Nimekuja kwenye shamba hili jipya ambao na hakika kabisa litanipa mazao, nitaenda kuuza na nitapata pesa.
Unataka mifugo yangu ife, si ndio? Mzuzu, nadhani unanidharau kwa mimi mtoto. Ila jua kitu kimoja, sikuogopi. Huo utu uzima wako siuogopi, na hizo ndevu zako hazinitishi. Sijui umenielewa? Sasa basi, chunga. Nishakwambia sitaki ulime hapa. Nisikilize.
Nakusikiliza vizuri.
Sitaki ulime hapa. Usije ukaniona mbaya mimi.
Yaani mimi nikuone mbaya wewe kwa kutumia nguvu zangu kwenye sehemu ambayo tumekabidhiwa mimi na wewe.
Nadhani ni dharau, sawa? Ni dharau, lakini chunga sana. Sitaki uendelee kulima hapa.
Wewe bwana mdogo. Ah. Nadhani wewe unataka kuona makalio ya kuku au inabudi upepo ukija atimuke manyoya twi utauona. Sasa twende kazi. Mbwa wewe.
Silime silime kalima kichwani kwako ni minywele yako hiyo. Wewe mimi sikuogopi. Nyama wewe. Na uwezo huo huna. Na nikiacha kulima na kuja kulima kichwani kwako kwenye minywele yako hiyo. Nywele zilojaa chawa kama nini vile. Mwangalie vile.
Mzuzu, sio kila unayemuona ni wa kumdharau. Nipo katika hali nyingine sasa. Hivi ndivyo nilivyo. Na nikiwa katika hali hii sio kukupa shikamoo. Sasa basi, kwa mambo uliyofanya na dharau ulizozionesha, nataka nikupe fundisho tu ili ukome. Ukome.
Vipi tena shoga yangu? Mbona hivyo hai hai asubuhi asubuhi?
Mjomba.
Mjomba? Mjomba amefanya nini?
Amedondoka. Amedondoka kule kwa mzee Juma. Acha mimi nachuga twende ofisi ya kijiji tukamsaidie Da Aisha.
Kweli.
Maana atakuwa na hofu sana. Hawezi hata kujielezea. Na isitoshe mimi ndo nimeona tukio zima.
Kabisa.
Kwa ngoja niende nikamsaidie kuelezea kule.
Haya.
Basi muangalieni mgonjwa basi, kwani makini, sawa?
Chuga twende.
Basi sawa, viatu mimi naviingiza ndani.
Ni wanangu jao.
Jao nini sasa mwanangu?
Mnashindwa kupata vizuri na bosi mpaka anakuja kutokea mtafaruku, mnaona hela ndogo mnakuja kuleta mizozo.
Oa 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 wana. Vipi hapo?
Kama kawaida.
Chega usi.
Kama
kawaida. Vipi gambo? Ya. Vipi wanangu, mbona wana leo umepungua?
Yaani kama ulivyochelewa wewe, pengine nao umechelewa, ila na imani utaingia tu kama ulivyoingia wewe.
Alafu mwanangu, mbona shambani leo hujatokea? Yaani tumekaa tunakusubiria wewe, bosi ameacha kutoa hela, tunakusubiria wewe. Na kwanza kipande chako hatujalima. Tumekiacha kama kilivyo, tunakusubiria wewe kamalizie kulima, hela yetu itoke. Yaani hapa sasa hivi tumetoka kukuzungumzia sasa hivi, tumetoka kukuzungumzia.
Mayele.
Sofia, ni wewe au? Ni wewe Sofia?
Ni mimi Mayele.
Wow. Sofia. Mama, mbona umebadilika hivyo?
Mayele, umebadilika.
Wanangu, nataka niwaambie kitu. Si mnampata yule demu fulani wa pale kwa maeneo karibu na Mzee Kinaga pale. Yule Fatuma.
Ah, ya.
Mwanangu, kusema kweli mimi yule demu nampenda. Lakini ndio hivyo. Yaani da.
Hasa mwanangu, wewe unafagilia mapenzi.
Basi sawa. Mimi wanangu, mimi nimekuja hapa nataka mnishauri sawa wanangu nifanyeje? Maana kila siku ananichomolea chomolea tu rafiki.
Hivi Kiambo, umekosa vitu vya kufikiria?
Yaani umekuwa handsome boy.
Unaanza sasa mambo yako. Mbona mimi nipo kawaida tu eh? Alafu Sofia, kubadilika ni jambo la kawaida kwa sababu maisha popote. Yeah.
Na kweli maisha popote, ila mjini kuongopi. Soko kuu.
Unaanza sasa. Nafarijika sana unaponiambia hivyo. Sofia, tuache masiala. Kweli mimi nimebadilika, lakini wewe pia umebadilika. Yaani sio Sofia yule ninayemjua mimi. Sofia sasa hivi umekuwa na rangi. Sofia sasa hivi umekuwa na body. Sofia una mwili. Yaani Sofia sasa hivi kiufupi umekuwa mrembo. Eh?
Mayele, hujaacha tu vituko vyako. Ila sasa umebadilika sana.
Yaani unaacha kuwaza kutafuta hela, unawaza wanawake. Yaani kwa dunia sasa hivi mapenzi yani kiufupi hamna. Siku mbili siku tatu mmetemana. Kwa mwanangu, acha kuwaza vitu visivyokuwa na msingi. Unamwaza mtu asiye kuwaza. Yaani hapo sana unatanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo fikiria vitu vya kufanya vya msingi ndugu yangu. Achana na mapenzi.
Mapenzi kweli yanauma, yani kweli yanauma. Mapenzi kweli bwana yanauma sana. Mapenzi yanauma, maneno nakupenda nishamwambia sana, lakini mpaka leo majibu hakuna. Nimemuona na jinsi navyomuona, napatwa homa nikimuona.
Wewe hivi wewe kabila gani?
Mimi Mgogo,
Unaona sasa? Sasa ugogo na usanii wapi na huyu Matumbi, huyu Mkindo, mimi Mdengereko. We Mgogo, ugogo wapi na wapi jamani? Mbona mnashabikia shabikia tu vitu vya kipumbavu vipi mwanangu? Wewe ushawahi kusikia kuna msanii Mgogo?
mimi ndio nataka kwa kwanza kumwakilisha Mgogo katika Singeli.
Eh?
Oa, bora yeye anafikiria sanaa kuliko wewe unawaza mapenzi. Sanaa sasa hivi ni kazi kama kazi nyingine yani. Kama ulikuwa ulijui hilo. Oa mwanangu, mpe chuma kingine, mpe chuma.
Umezidi kuwa mzuri.
Kweli eh?
Yaani
Sawa, tuachane na hayo. Vipi lakini uko poa?
mimi namshukuru Mungu niko poa. Sijui tu upande wako.
Mimi pia God ana bless. Mzima wa afya tele. Yaani mpaka kuniona natia mguu hapa, siumwi, sina kidonda. Na vipi nyumbani nao hawajambo?
Si nyumbani tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Vipi lakini umeolewa?
Mayele, bado sijaolewa. Vipi wewe? Umeshaoa?
Unaanza sasa. Sasa kama wewe hujaolewa, mimi nadhani naweza nikawa nimeshaoa. Mimi pia bado sijaoa. Ni harakati tu za kimaisha. Bado.
Sitaki kuja uniambie eti maisha ndio yanakufanya usioe. Siku zote maisha huwaga hayana formula. Ni wewe tu mwenyewe kujiweka utayari. Ukiwa tayari huwa unaoa.
Yapo nilokosea, yapo nilopatia, yapo nilobugidia. Basi mama fikiria, mtoto mkeka kaunyea, utautupa utafagia. Yote nilofanya mpaka kuondoka, uwe mbona iendani. So kama nadanganya, sipendi kuongopa, nasema ya moyoni, kweli nilifanya makosa, makosa kuongopa, kujifanya eti chochote nitakupa. Niliongopa nafanya kazi balesa.
Ah. Umeona sasa? Sasa wewe ugogo unafanya kazi Balesa, je, hata kama ukisema ukweli wewe Balesa unamuonea wapi? Una bahati kwenda kwa Balesa wewe. Unajua mambo mengine sio mnashabikia shabikia tu, mambo mengine unajua inakuwa habari za kipumbavu. Yaani mwanangu na haki kabisa kutaka kuanguka juu huko kwa ajili ya kushabikia shabikia upumbavu kama huu, au sio?
Bro, hii yani hii ni nyimbo tu nimeimba kutokana Sasa hivi wewe
Sio nyimbo umeimba bwana, upumbavu mtupu bwana. Kwa hiyo wanangu leo mmeenda huko mmelima nini basi ndio mshashikana masikio huko kwamba eleweka tukimaliza mumchangie huyu hela, au sio?
Kama unaijua.
Hata sijui. Yeah. Hapo kuna ulakini kwenye hiyo sababu.
Hapana.
Haya.
Sawa, naona mwenyewe unatoka katika vikunikuni mwenyewe.
Ndio wajibu wangu.
Sana sana.
Yaani hapa ile hela pale nyi kama kipande chenu mtanchangia huyu, mchangieni huyu. Mimi sehemu yangu mimi na hela yangu mimi haiendi popote. Hela yenu mchangieni. Kwa sababu huu upumbavu, mimi naweza nikashabikia upumbavu kama huu. Wewe tuna mambo yetu sasa hivi tunawaza mengi kichwani, tunashabikia shabikia upumbavu.
Ukinisaidia mimi leo ndipo na mimi kesho nitakuja kusaidia. Tunasaidiana. Ukinisupport mimi katika muziki nikifanikiwa, kesho na kesho kutwa mimi naweza nikakukumbuka wewe.
Usinichanganye, upumbavu mtupu. Hamna hata kunikumbuka mimi hapa. Poa, tutaonana baadaye bwana, maana wewe ujinga mtupu tu.
Wewe una ujinga tu, familia mapenzi atakapokukondesha. Hapo nyewe umekonda ulipo.
Poa tu.
Jichenge huko.
Na ndio maana unakosa mademu wewe kwa ujeuri wako.
Yaani mwanaume mzima unatafuta hela na za mapenzi.
Oya wanangu. Mimi nashukuru kwa kunielewa kile kitu ambacho nafanya.
Ndio wajibu wangu.
Sana sana. Vipi lakini pia baba jambo?
Faza ameshafariki.